Visa vya watu kujitoa uhai vinaendelea kushuhudiwa hasa kipindi hiki cha korona ambapo wengi wanadai maisha yamewafika kooni.
Inaripotiwa kwamba katika eneo la Madhubaha kisiwani Mombasa, maiti takriban 5 zimepatikana zikielea majini katika kipindi cha mwezi mmoja tu, mtazamaji.
Mwanahabari wetu Fatma Bugu amelivalia njuga swala hilo.
Katika video hii inaonyesha kijana ambaye alijirusha katika daraja la Nyali kwa sababu zisizojulikana. Watu walijaribu kumzuia lakini juhudi zao hazikufua dafu na mara ghafla akatokomea majini. Takriban siku 3 zimepita na mwili wake umepatikana ukielea majini akiwa ameaga dunia.
Hii maiti inasemekana imejirusha briji kule tangu juzi mpaka leo ndio imepatikana. Ndio shida ambayo iko hapa, hakuna boti ya riski kusaidia maiti yoyote ama kusaidia mtu yoyote aliyozama, sababu hii maiti nafikiri kama ya 4 saizi tangu ipatikane hapa.
Ni visa ambavyo vimekuwa vikitokea mara kwa mara katika sehemu hii ya Madhubaha.
Tungeomba serikali itupe msaada, kuwekwe na boti hapa ya rescue boat kusaidie vijana wengi wanakuja jifundisha, wazee wengi hapa wanakuja kujifundisha kuoga hapa.
Takriban mwezi mmoja umepita, mwili huo nao ulipatikana ukielea baharini baada ya kutafutwa kwa muda. Wakazi sasa wanaitaka serikali ya kaunti na mashirika husika kuingilia kati angalau kuimarisha usalama eneo hili ili kuzuia visa kama hivi kutokea. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.